Ya airport
JKIA.
JKIA, Jomo Kenyatta International Airport ya kwenda ng'ambo na kurudi hapa Kenya na kwenda Kisumu na kufanya shughuli zingine. Mr. Speaker, mimi naelewa hakuna siku serikali ya Kenya itatoka nje ikuambia ya kwamba hiyo kiwanda tumeuza. Hiyo utangojea mpaka shosho yako amuke. Utangoja mpaka shosho yako Kamau mwenye ulizika last year ataamuka.
Soso yangu.
Ukingoja serikali iseme ya announce ati imeuza, my friend, utangoja. Mimi najua hiyo Kenyatta, hiyo kiwanja imeenda, Jomo Kenyatta imeenda. Mtu anakuja hapa anasema ati imepeanwa sub kwa 30 years na mwenyewe ako na 40 years. 30 years atakuwa na hii mafuta yenye anakula ovyo ovyo, anakula mtura kama mbuzi kwa barabara.
Hata nakufa. Hata
Mr. Speaker, sisi kama vijana lazima tuongee ukweli. Watu wawili hawawezi kaa mahali watuumize, ati tukiongea ati tulikuwa hiyo mrengo, ati tunyamaze tu. Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, toka uambie Wakenya Jomo Kenyatta iko namna gani. Mimi najua Raila Odinga angekuwa upinzani, hii maneno angekuwa amelipua. Saa hii Raila Odinga mwenye mimi najua angekuwa hajaenda kwa serikali, Raila angeita watu Kamukunji kueleza mambo ya airport. So tunataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu umeenda pale na imetokea Jomo Kenyatta imeenda, tokea useme ni hilo 40 billion yenye mlikuwa mnaendea ni ilikuwa ya Jomo Kenyatta ama ilikuwa gani yenye mlikuwa mnaenda wewe na Ruto, watu wawili. Saa hii sasa, Mr. Speaker, maskini hana chake. Mheshimiwa Raila saa hii chakula yake imeshapimwa na daktari, inapikwa. Na wewe uko hapo unapiga tu kelele nganga. Utapiga kelele na unakula chakula ya sumu huku Soweto. Ugali sukuma, ugali maragu.
Na matumbo hapo chini.
Mimi sio mtu wa Karen, naongea nikiwa mtu wa Jacaranda, natetea wa Kenya. Mimi sikai Jacaranda. Mimi nakaa hii Soweto. Hii porojo mmeanza mambo ya Karen, wachaneni nayo. Mimi ni mwananchi wa Soweto na mimi ni mwananchi Mkenya asili wa kawaida ambaye natetea wa Kenya. Mr. Speaker, hatuwezi kosa kuongea ati unajua sasa watu wanasema Oscar Sudi amenibaia, sijaona nyumba yenyewe na mumeanza porojo.
So ulitumwa utafute. Ulitumwa utafute nyumba bwana.
Bwana, mwache kutoa bwana.
Bedroom ongea.
Bwana Nuru, endelea na siasa.
Endelea na siasa.
Endelea na siasa.
Endelea na siasa.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naambia government yetu ya Kenya, ukiona wale watu wanagoma, wale wanafanya Jomo Kenyatta, wanajua ni nini wameona, ndio maana wanaenda strike. Hakuna siku mfanyakazi mshahara yake itakuwa sawa aende striking, hiyo haiwezekani. So wale watu wa Jomo Kenyatta wanajua ni wapi wamefinywa. Na Mr. Speaker, tumeona hii Kenya kampuni mingi zimepeanwa sub, zimeanguka, haziko. Webuye Pan Paper out, Mumias out, Sony Sugar out, imepea Chemelil out, Muhoroni out, JKIA ndio hii pia itaenda out. Kwa sababu gani? Watu wanaiba pesa wanaenda kuficha nje. Juzi Wavinya Ndeti amekuwa na 600 million kule nje, pesa yetu. Mumama mwenye anakojoa ako na 600 million. 600.
Nuru, wewe uko joi.
Nakojoa kama nimesimama hivi, mama lazima akae hivi.
Endelea, rudi kwa mada. Na umalize.
Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tukitaka tukue safe na uongozi, vijana washika ID na mtoke nje 2027, tumalize mambo ya corruption na tuchague vijana wenzetu. Hii mambo ya kusema ati fulani ako na pesa, ati mwenye Waluya ndio wanakuanga na hiyo tabia, ati mwenye amenipea ndio wangu, Mluya na Mjaluo, ati mwenye amenipea Ndio nitapea.
Mluya na Mjaluo wajinga zaidi.
So Nuru, Nuru, enda kwa mada, kwa sababu wale wenye wanasema Waluya na Wajaluo, hata wao ni Waluya na ni Wajaluo.
Mr. Speaker,
So wanajiita wajinga.
Hata pia mimi ni mjinga na ni Mluya naongea.
Sawa sawa, endelea, endelea kwa siasa.
And Mr. Speaker, lazima tuelimishane hii Kenya. Tukitaka uongozi tutafanya aje tupate uongozi bora, sio ya kwamba ati mwenye amenipea thao ndio nitapea kura. Mr. Speaker, unasikia aje mtu akikuja akikupea thao umchague, alafu apotee miaka 5 na hiyo thao yako yenye amekupea imekusaidia nini? Rent unalipa 3,000. Chakula mtu anakula kwa siku moja, mtu inafaa ukule 400, mtu wa chini 400.
Rent mimi silipi 3,000.
Wewe unalipa ngapi?
Rent wewe unajuaje nalipa 3,000?
Madengine ilikuwa gani, Mr. Speaker, nikumbushe?
Insecurity.
Sawa. Nikimalizia mambo ya security kule ni kwa Didmus Barasa, kwa kina Deno kule Bungoma.
Kwa kina Deno, usiende mbali, kwa kina Deno.
Unajua watu wa Bungoma, security inaanza na wewe mwenyewe. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hii Kenya, kwa nini security inakuwa mbaya? Kwa sababu vijana hawana kazi. Akikwambia nipee simu na unakataa nayo, utanyongwa. Wale watu wanauana si ya kwamba wanataka kuuana, ni venye ameona simu ya 200 na hana kitu kwa mfuko, achukue hiyo simu auze apate unga kwa nyumba. So mimi nataka niseme hivi, upande wa kina Deno kule Bungoma, Wetangula ndio speaker, Musalia Mudavadi ndio anajiita namba 3 kwa serikali. Hao waende waongeleshe Kindiki. Kama kuna vijana wanaua watu huku, Kindiki atume watu kule. Mwisho.